Vipi, karibu sana kwenye Entertainment Trending. Story ya leo ni kutoka kwa Beka Flavour. Si wengi tunamfahamu, eh? Moja kati ya wasanii ambao wametoka kwenye kundi la muziki, hapa nazungumzia Yamoto Band, na wachache sana wamefanikiwa kuendelea kusurvive. Hapa namzungumzia Mbosso, amefanikiwa na anaendelea kufanya vizuri, yuko kwenye chat. Yes. Sasa mmoja wao mwingine ni Beka Flavour. Beka Flavour bwana amezungumza vitu ambavyo sijui kama vina make sense au la. Utaniambia hapo kwenye comment alichokizungumza ni kweli ama si kweli. Lakini pia kwenye hiki ambacho amekizungumza anamlenga nani? Beka ameandika kwamba ila siku hizi muziki umekuwa rahisi sana, kuna watu wanaimba ujinga ujinga tu na ni wakubwa kwenye game, hawaimbi tena vya maana. Wasanii wapya wasiwaige, mtapata tabu sana kutoboa. Nyie endeleeni kuumiza vichwa kuimba vitu vya maana, mashabiki watapokea na kuwasupport. Waacheni baadhi ya wakubwa waliowatangulia waendelee kuimba. Kuna neno fulani hapo limeendelea alafu ambalo si sahihi kabisa kulitumia. Kaandika yao, ipo siku watachokwa, hawataamini macho yao. Ehe, machoni mwao vibiti vya hovyo hovyo, mashairi ya hovyo hovyo, yani kero tupu. Do you think Beka Flavour anamlenga nani? Anawalenga wakina nani kwenye huu ujumbe? Tuna wasanii wakubwa wengi ambao wanafanya kazi zao zinaenda viral, zinafanya vizuri. Sometimes zinakuwa sio za kuigusa jamii, sio za kuigusa serikali, sio za kugusa engo yoyote ambayo inaweza ikawa labda ni wimbo ambao utakuwa labda kwenye midomo ya watu katika namna ya kuelimisha, kuhabarisha, sio kufanyeje. Tunazungumzia zile wimbo, kwa mfano wimbo wa Zuchu ambao umetoka juzi, si unaelewa? Diamond ana ngoma nyingi ambazo haziko kwenye engo hiyo. Wakina Nandy wana ngoma nyingi ambazo haziko kabisa kwenye engo hiyo. Kwa hiyo inaonekana kama Beka Flavour kuna wasanii amewatag na hajawazungumza kwa na hajazungumza kwa waziwazi kwamba ni wakina nani zaidi. Sasa unaweza ukatuandikia hapo chini ukatuambia unadhani Beka alikuwa anamlenga nani. Lakini turudi kwanza. Beka kazi ya mwisho ametoa lini? Imefika wapi? Kwa namna moja ama nyingine mimi naona kama Beka ni msanii ambaye ameishiwa. Sasa kuna namna pengine anatafuta pa kuegemea ili aweze kuona anatokaje kwenye hiyo sehemu ambayo amekaa kwa muda mrefu na anaonekana kabisa yuko kwenye comfort zone ambayo inamuumiza, inampa wakati mgumu kuweza kutoka, kwa sababu hata akisema atoe ngoma leo sidhani kama anaweza akakaa kwenye midomo ya watu. Yani kwamba sio kwamba sio mkali, no, ni mkali kwenye ngo yake, lakini kwa kauli ambayo ameitoa inatufikirisha sana. Tunaanza kuona pengine umeishiwa wewe, huna cha kutuonyesha kama mashabiki, huna.